Na Baba wetu wa mbinguni, tuko hapa wakati huu na saa hii ambayo Bwana umetuita hapa. Si tuko njaa na tunataka kushibishwa na wewe, Mfalme mwema. Neno lako likawa mkate wetu wakati huu. Baba, kuwa nasi pahali tumepungukiwa, Mfalme ukatujaza, ili Baba tukaweza kuendelea na hii safari ya kuja mbinguni. Wewe ndiye umetuteua, sisi ni wanao, na sasa wewe, maana wewe ni baba wetu, Baba usituachilie. Sasa tunataka kufunga sauti zingine zote, tusikie kutoka kwako Mfalme mwema. Kwa dakika hizo chache Baba ukawa pamoja nasi, na ni katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini, amen. Bwana asifiwe. Nipungie mkono kama unaniona. Bwana asifiwe. Jina langu ni John Njenga Karanja. Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kaniokoa katika ujana wangu, kanifanya niwe mwanawe na nikakubali. Tukaahidiana na Mungu, basi nikae katika utakatifu wake mpaka siku za mwisho. Niko kule Morendat, huko ndiko na hudumu. Wengi wenyu ni marafiki wangu, ama nyinyi nyote ni marafiki wangu. Tumekuwa nanyi hapa muda mrefu, na sasa nikaelekeza macho yangu Morendat kama vile kanisa liliniagiza, na sidhani niko peke yangu. Mama Ana, uko wapi? Inua mkono usalimie kanisa. Asante kwa wale ni wageni wametuunganisha sasa. Kidogo tu nataka kusema, naliona kanisa la town kama liko chini sana. Nasema kanisa la town tuko chini sana. Mbona ninaona hayo? Pengine ninakosea. Kweli kule kwetu tumezoea kugonga darama, na tukigonga darama unajua itagonga ukuta na igonge pale pengine. Kuna kuwa na msisimuko wa aina. Bali tu na darama, watu wa Mungu tunatakikana kuwa tumechangamka. Kila wakati ukija kwa nyumba ya Mungu, naambia Mungu, nayaweka yote chini, naweka mizigo yote chini, maana kuna yale yamekulemea. Na kwa sababu Mungu wetu hajui mlima wala bonde, kule mbonde, basi anakuja anayachukua yote. Na tukizoea kujua kana kwamba tumekuja kwa daktari wa madaktari ambaye tutampatia nafasi hiyo, nafsi zetu, miili yetu, mafikira yetu tuiachilie kwa Mungu, basi kanisa halitakuwa na baridi. Nataka kusema nini? Umeokoka dada yangu, ndugu yangu, umeokoka. Na vile ninasema, nasema kwa sababu ya moyo wangu. Nasema haya kwa sababu ya moyo wako, kwa sababu tumeitwa hapa, tumekuja kwa furaha. Maana kupewa siku kama hii, ukaja ukabubujika mbele zake Mungu, kuleta mizigo yako yote mbele za Mungu, basi mnataka kuleta hilo changamoto kana kwamba kanisa tuchangamke. Bwana asifiwe. Salamia mwenzako mwambie changamka. Dada yangu, ndugu yangu, changamka. Bwana asifiwe. Kwa Ngai gũtirĩ hathara, ndungata cia Ngai twatũra twendete Ngai. Kwa Ngai gũtirĩ kĩeha twatũra twendete Ngai na kũmenyana na Ngai wega. Mbona tunakaa kama siku za mwisho? Ndio, na hata Biblia inasema hizi ni siku za mwisho. Katika kitabu cha Timotheo, Second Timothy, Second Timothy, nataka kuyasoma haya machache, lakini ufahamu neno hili Ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasio wasingiziaji, wasiojizuia wakali, wasiojizuia pia ni wakali, wasiopenda mema. Bwana asifiwe. Siku za mwisho, haya yote yamenakiliwa pale, yatakuwa siku za mwisho. Basi tunaishi nyakati gani kama haya mambo yametajwa siku za mwisho? Haya ndiyo itakayokuwa. Ni ishara kana kwamba tuko nyakati za mwisho. Yatazame across the board, katika nyumba yako we mwenyewe. Ukitoka kwa nyumba yako nenda kwa jirani. Ukitoka kwa jirani, maana ulifikiri hii mambo iko tu kwako, nenda kanisani ukayakuta haya mambo. Na kwa sababu ulidhania ni kanisa la PCEA limekaa hivyo, tembea hata hilo kanisa lingine utayakuta haya. Na kwa sababu ulidhani tu ni kusanyiko kidogo tu ya waumini iko katika haya maneno, nenda katika nchi across the board, utawala ulioko ambao mnaishi nao, haya yamo. Basi nalete onyo. Onyo ni kana kwamba neno la Mungu linatuhimiza haya yasije yakatimilika ndani yetu. Mwathani agocwo. Haleluya. Si ndio? Usikubali wewe ukatimiza haya. Jinsi unavyoishi na ambao mko nao, haya yasije yakapatikana. Ni changamoto tu kwa kanisa, na ninaanza na mimi mwenyewe. Kama haya ambayo yametangazwa haya, kama yanakubalika ndani yangu, nimeyapatia nafasi. Sina wakati wa kutoa moja kwa moja, lakini kwa sababu umesikia na una hiyo Biblia yako, nenda mstari hadi huyo mwingine. Je, ninajipenda? Je, mimi ni msingiziaji? Je, mimi napenda suluhu? Kwa sababu watu wengine hawataki kusuluhisha mambo hata kama mambo imefika, hawataki. Wengine ni majivuno, dada yangu, ndugu yangu, majivuno. Ukijikuta katika hiyo hali, ujue wewe umepotea njia. Haleluya, Bwana asifiwe. Nĩ ihinda rĩa kwĩiguĩra tha na wĩhunjĩrie na wĩte kamũcemanio wĩyũrie tũikarĩte ihinda rĩrĩkũ na kana we nĩ ũrakenia Ngai. Na maũndũ mamwe marerwo haha ũkoria Mwathani, ukija saa hii utanikuta katika hali gani? Msingiziaji, kwĩganĩrĩra igenyo na maũndũ mangĩ na gũtuanĩra cira. Pia neno limesema wasiopenda ukweli, uongo tu, utembeapo chini, utembeapo kule juu, uongo tu, from one estate to the other, uongo tu, from one house to the other, uongo tu. La sivyo, Mungu atusaidie. Tumesomewa neno la Mungu, na hili ni neno la unabii. Mungu alitumia manabii kabla Yesu Kristo kuja. Na hapa twampata Yeremia amepewa unabii.
Na katika huu nabii anaongea kuhusu Rama. Rama ni kijiji kimoja katika Yerusalemu. Na hapa ndipo mateka walikuwa wanapelekwa na wale watu kutoka Babeloni. Wakitekwa walikuwa wanapelekwa pale. Na sasa neno la unabii likasema Raheli analia, Raheli anaomboleza, Raheli ana kilio cha uchungu. Mbona Raheli analia? Raheli analia kwa sababu wanao hawako. Ndio, hata wakati wa maombolezo sisi huenda kutuliza jamii na kuambia pole na yote yatakuwa sawa sawa. Neno la Mungu hapa linasema Raheli amekataa, hataki kutulizwa na mtu, hata hii maombolezo hataki. Na ngoja nikuambie, si ati kuna mtu alikuwa anaenda kutuliza Raheli, ni Mungu mwenyewe alikuwa anaongelea Raheli. Anamwambia usilie, ondoa chozi, jipanguze, hata hiyo sauti yako ya kulia wacha kilio, maana yote yatakuwa sawa. Na Raheli akauliza vile, na hata mimi ningeuliza, yote yatakuwa sawa na wana wangu hakuna, watoto wamefa, nimefiwa na watoto wangu. Huyu Raheli ni nani tunaongelea? Maana tunaongea kuhusu Raheli ambaye hatumuelewi. Huyu ni mke wake Yakobo, na Yakobo ndiye Israeli. Basi huyu ni mama wa watoto hao wana Israeli, ama kabila la Israeli. Huyu ndiye mama yao. Na sasa analia. Ni neno la unabii litakuja kutimilika, yeni itatendeka. Tumeambiwa kuhusu Yusufu na Mariamu kule Misri. Na sasa Mungu akamuongelesha Yusufu kwa ndoto, akamwambia toka, nenda, si kuzuri, mambo yameharibika. Maana hiyo safari ya kwenda kumuona mtoto pahali amezaliwa, walipitia kwa Herode, na wale wenye walikuwa naenda kuona pahali mtoto amezaliwa wakanenewa na Mungu. Maana mumeahidiana na Herode upitie pale mkiona huyu mfalme wa wafalme, mfalme wa Wayahudi. Herode hana nia nzuri na ule mtoto. Kwa hivyo msirudie hiyo njia, pitieni njia nyingine, maana Herode hana nia nzuri na huyu mtoto. Basi pia kwa ndoto Mungu akaongeleza Yusufu na Mariamu, toka, na ni usiku, usikubali asubuhi kamkuta hapa, tokeni, maana Herode ana shida na huyu mtoto. Na wakatoroka usiku. Naye Herode wakati alijua kana kwamba amedanganyiriwa, vile walienda hivi hawakurudia hii njia, na kwa sababu amesema mtoto amezaliwa na wakapeana tarehe, Herode akatoa amri na akanena, vijana wote wa Wayahudi walio umri wa chini ya miaka miwili, miaka miwili na chini yake, wauawe, wauawe. Na kweli neno la mfalme lina nguvu. Mfalme ana mamlaka juu ya wale watu wamepewa na Mungu kuwalinda na hata kuwaongoza. Na sasa twaona lile neno lililo neno na Yeremia likitimia. Watoto wote ambao walikuwa wa umri huo, vijana, wakauawa. Na sasa lile neno la unabii linatimilika. Kukawa na kilio Rama, watoto wote wamekufa, watoto wote wameuawa. Alafu tuongelee ukweli, neno la Mungu linamwambia Raheli, usilie, yote yatakuwa sawasawa. Kiaje na watoto wangu wameuawa. Raheli asikubali kutulizwa na mtu yeyote, akaendelea kulia, maana imetendeka. Mbona neno la Mungu linasema Raheli, yote atakuwa heri na wewe na utalipwa kazi yako. Wamama, mtalipwa kazi yenyu kwa sababu mlizaa, mlilea, mtalipwa. Haya, neno linaingia ndani kusema watoto wako watarejea aje na wameenda, watarejea aje? Watatoka nchi ya ugenini na watarudi kuliko kwao. Aje, itakuwaje? Mambo ya kiroho, dada zangu, ndugu zangu, si kidogo, haitimiliki vile sisi tunafikiria. There is hope in living for all Christians. Hata ikitendeka yale yanatendeka, yanatendeka kwa kusudi jema kwa ambao wanampenda Mungu. And that's why Mungu mwenyewe alikuwa anatuliza Raheli, yote yatakuwa sawa sawa, maana hawatapotelea. It is not done forever. A time is coming for redemption. Mungu sasa anaitana kwa sababu ya wokovu. All will be well. Hata ukiona mambo imekaa kama imesambaratika, mbele za Mungu sio vile, yatakuwa sawa, yatakuwa mema. Stand in the gap, my dear sister. Stand in the gap, my dear brother, na yote yatakuwa sawa sawa. Na nikafika pahali nikauliza Mungu nikipitia maandiko, na sasa mambo ikiharibika hivi Bwana, inakuwaje? Actually the Bible says in the presence of all these things, mambo haya yanatendeka, God is in the midst of all those things. Mungu ako katikati ya haya mambo yote yanatendeka. Ni zaidi yako kufahamu, but God knows it. Ai, na ngoja tuulizane, bado Mungu unatupenda? Bado Mungu uko pande yetu? Kuongea hapa dakika 5 haitoshi. Nikiamua niende Injili Uganda, mimi sitaenda. Nikiamua niende Tanzania, nitashindwa. Enda hapa tu juu, nenea watu, ni majirani wako, sitaweza. Nina yale yananifunga. Na kwa sababu Mungu anataka kujulikana yeye ni nani, ako na njia zake za kutunenea. Bwana asifiwe. Na hata nenea Gilgil peke yake, atanenea Uganda at the same time. The same time atanenea Tanzania, ataenda Saudi Arabia na kwingineko. The whole earth belongs to God. Nchi yote, dunia yote ni yake Mungu. And everything in it belongs to God. Si Mungu alilete ugonjwa wa corona? Mlisikia ilifika wapi na mpaka yake ilifika wapi? It was the whole world, across the nations, young and old, waliosoma na wasiosoma, wanaopenda Mungu na ambao hawapendi Mungu. Ikakata katikati, ikafikia mpaka nyumba za ufalme. Athamaki magekua na ti tene, atungatĩri marakua na ti tene, o tukĩonagĩra.
Haleluya. Bwana asifiwe. O tukionagira nigetha Ngai arie na ngoro citũ, ngoro ĩrĩa yothe yũmĩte na yugaga gũtirĩ Ngai ĩmenye kwĩ Ngai. Ithuĩ ona tũtirĩrĩtwo haha, hatujasahau Secretary General wetu wa kanisa hili alifungua hii nyumba hii na tukapigwa picha naye pale, hata kamiti kenye tulipanda naye haiti kubwa. Dakika na siku si nyingi ameenda. Halo, wachungaji katika PCEA wa mbili 12. Wafalme walikufa. Mungu akasema ninataka kujidhihirisha kwenyu ya Mungu. Nina uwezo juu ya yote, juu ya yote. Na bado kuna roho ambao haini hata inatoa tu ya kusema mimi sioni kama kuna Mungu. Sawa. Hiyo ikapita na ikaenda. Mungu bado anatupenda na anataka kutujulisha ni nini kinaendelea. Juzi na juzi ni juzi yenye tunakumbuka, kukawa na mvua, kukanyesha, floods. Mungu akaongea kuhusu hii floods, hizi floods, mafuriko yetu yenye ilikuwa karibu sana ni hapa hapa karibu. Tunaije? Hiyo? Si ati tuko mbali na hawa. Si ati sisi tunajua Mungu kualiko. Si ati sisi tunapenda Mungu kualiko. Lakini neema ya Mungu ikatufunika. Hicho kipindi kimeenda, na si hapa peke yake. Si Mai Mahiu. Nyanza, Bondo, wale wako milimani, wale bondeni, yote ikachafuka. Mungu jidhihirishe, Ngai aririkanie ithuĩ tũtigarĩte matigari make, atĩ Ngai nĩ atwendete na kũrĩ o wĩra mũtigaru witũ nĩgetha tũnenehie Ngai na twanĩrĩre Ngai tũtarĩ na guoya. Nataka kurudi kwa maandiko kana kwamba Mungu mwenyewe anaambia Raheli, usilie mama, tulia, usilie. Katika nchi yetu kuna maafa ndio ya watoto wachanga, vijana wetu kufa katika njia tatanizi, ndio kupitia risasi, kupitia kwa mawe, moto wenye kabla watoto wajue kumewaka moto, wameenda. Unaniambia nije nitulize huyo mama, nimwambie all is well. Mama, usijali, usilie, panguza chozi, waone tone lako la machozi. Atanitupia kwa macho yangu. Hii ruo rũrĩa ndĩraigua. God is beyond all redemption. Mambo ya kutolewa katika fahamu, kutomjua Mungu, pia njia nyingi ili tumuelewe Mungu. Yes. Such courage yenye iko na watu hawa tunaita generation ya Z. Generation Z. Courage cannot just come from nowhere. Useme ni ujikali walikunywa ndiyo ikafanya watoke kwa street. God wants to redeem this country. Wrong governance. Kusema uongo. Kuongea yenye haitimiliki. For us, for me and you, wale wako hapo juu kidogo, it's a thing we can dare to. Lakini what Nguvu za chang'aa na bangi. This is beyond. Mungu anajidhihirisha. I can raise a nation out of what you have bought. Wale watoto mmeweza kuwabadilisha watu kabla nyinyi tukiishe. We are so fearful to say or to speak the truth. Hatuna uwezo wa kusema ukweli. Na hapa Mkristo unataka kushika mambo mawili na niyashike. When you wrong, face me to thee. Niambie, he, Njenga, haha no wahitia gutithia ũguo maithe witũ. Hii ni mbaya. Ũguo. Nitakwambia maana nataka kufika mbinguni na sitaki kukuacha huko nyuma. Huko ni mateso, kwa shetani ni mateso. So you are going on the wrong way. Mimi ni mhubiri na sitaki kukuambia ukweli. Nikwambie hutafika mbinguni. Kama tabia ni hizi, hutaonana na Mungu. We ndukonana na Ngai. Ũhoro wa ma nĩguo ũcio. Ũgarũre nĩgetha wende Ngai. Nataka kupaka dhambi. Nataka kupaka dhambi ili unipende. Wewe unaelewa kwa shetani. This generation is reflecting that we should be open before God. We should be transparent even when we are giving our account of what we were told by God to do. Mungu ulinipea kazi gani? Ya kuwavuta wengi watoke kwa shetani waje kwako. By doing what? Tell them the truth. Waambie ukweli. Nao huo ukweli utawakomboa. Na wakikombolewa wafika mbinguni. Bwana asifiwe. Haleluya. Hiyo hatuwezi penda. Hiyo injili aina hiyo. Ya kuambia mtu ukweli, ya kumkemea kwa uso. Si ndio? Si hata utahubiri na wengine watoke waende. Na kwa sababu sitaki waende, mimi nataka kuwa retain. Sawa? Yes. The way we walk, the way we speak, the way we dress speaks more about God and about your salvation. Lakini kwa sababu sitaki, siwezi kukukemea. Siwezi. There are very many things behind that of not telling the truth. But today, Mungu anaahidi Raheli. Kilio ni kingi kimesikika. Nasi kama Wakenya, kwa sababu tumelia, God is redeeming the country. Mungu ataikomboa hii nchi kutoka kwa utumwa wa aina mingi sana. Kama ukweli ungekuwa ukidhihirishwa katika Kenya, hakuna mtu angekuwa akiishi akiwa kwa Kenya. Kama kungekuwa na ukweli about settlement, gutiri mundu utangiri mugunda wake. Ithuothe gutiri mundu utangiri gacunjĩ gake, kana nĩ mburoti, gutiri mundu utangiri gacunjĩ gake na taito yake utakerwo nĩ mũndũ ehera. Niĩ nĩ ngarora ũguo, ngarora ngona he wakũng'ũ ndarĩ na gacunjĩ, ngoka ngamwĩra mũgũnda ũyũ wakwa nĩ mũnene, gĩa gacunjĩ haha, tũgathiĩ kwa randi akarutĩrwo gacunjĩ tondũ ndararĩ na ha gũikara. Ngehũgũra ũguo na witũ Ndũng'ũ, ngona nake ndarĩ na gacunjĩ, ngamwĩra mũrũ wa ithe witũ ũka, he kamũgũnda haha, mũgũnda ũyũ nĩ mũnene tũtingĩnina, ciana ciakwa already nĩ cigaĩire, rĩu gĩkĩ kĩngĩ gĩtigaru gĩthaka, reke tũgayane nawe, and everything would be well. Lakini hapana. Nataka hata kusukuma mwenye yako karibu na mimi ni msukume asonga songe iwe kubwa. Hii ni kubwa, lakini nataka kuongeza ingine iwe kubwa. Injustice. Injustice. Kama ukweli ungesemwa na usimamiwe na ukweli in Kenya, nobody would not be having land.
Kila mtu angekuwa na sehemu yake, na kukabaki kwa wanyama kula kule malishoni. Because of injustice, things are working the way they are working. Watu wa Mungu, nataka kusema hili. Our country is well. Nchi yetu iko sawa. Lakini nakosa maneno ya kumwambia huyo mama mwenye alipoteza kijana yake katika hii vita. Nakosa maneno ya kumwambia. Kweli alitulizwa na Mungu yeye mwenyewe. Na sasa nataka kuuliza tu Mungu, uliye mwelekeza Raheli asilie. Hata sasa Mungu, nenda katika nyumba ya kila mama ambaye amempoteza kijana wake ama mke wake ama msichana wake katika hii vita ya kuikomboa Kenya. Mungu tuliza, Mungu tuliza roho zao. For me, I cannot be able. For me, I can say it. And my sister, my brother, atasema, you cannot feel it the way I'm feeling it. Stand in the gap. Kanisa la town, stand in the gap. Muwe waombezi. Shikilieni nchi. Na tukishikilia, all will be well. Kama vile Raheli anaambiwa, ndio kilio ni kingi, lakini naja kuwaokoa. What about our country? Can God can make the same promise. God is making the same promise. All is well. Hatutafinyika tena. Wakulima wa majani miguu yao imeganda. Wa majani, wa kahawa, wenye wanalima mahindi. If crops in Kenya was managed, every farmer angekuwa yake. Let the truth be said. Kama mkulima Kenya angeshughulikiwa na ukweli usemwe, kila mkulima angekuwa akipeleka nafaka yake kwa cereals na gari yake. Yeni. Na andũ othe mangĩenda icembe. Othe mangĩenda icembe. No rĩu wakorire ũkerwo guka wa ĩka 100 akagetha, baba wanyu nake agethete, nĩ akinya hau nawe woe icembe wanjie kũgetha, na gũtirĩ ũkaiyũria mũkuha ũgakinyia mũkuha ciringi harĩa yagĩrĩire gũkinya. Maana ya ugandamizi. Mungu atupende, Mungu atoe machozi, atupanguze machozi kama kanisa, atupanguze machozi kama kijiji, atupanguze machozi kama nchi, and everything will be well. Hakuna jambo linatendeka ambalo limefichika mbele zake Mungu. But God is awaiting those people that are aroused. Ni nani ameamshwa na muamsho huu ili tumwelekee Mungu? Simameni tuombe. Simameni tuombe. Mungu wetu na Baba wetu wa mbinguni, kilio kimesikika kule Rama na Mungu katuliza Raheli kana kwamba yote yatakuwa mema. Wewe ni Mungu uahidi na unatenda. Umetuahidi kama kanisa la PCEA Town Church, yote yatakuwa mema. Biashara zetu zitakuwa sawa, ukulima wetu utakuwa sawa, uongozi wa nchi utakuwa sawa, maana mwamko mpya kutoka kwako Bwana utafikia nchi hii. Ni asante Mungu. Tuliza roho za wamama ambao wamepoteza watoto wao, wamama ambao wamepoteza waume wao, wake ambao wamepoteza waume wao. Baba, katika hiyo hali ukaunganisha zile roho kukupenda na kukujua zaidi, maana wewe ni Mungu wetu. Like a church, make us stand, O God. We shall stand in the gap, O God, because of the leadership of our country, O God, and the citizens of this country. Lord, we thank you and we praise you. For in Jesus' name we pray and we trust. Amen. Mungu awabariki na awatende mema.